Ambaye ameifanya. Karibuni sana katika ibada siku ya leo.
Amen.
Karibuni sana. Natumai umekuja na Biblia yako. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza chapter 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Tunaongea juu ya mbinu ya adui, the strategy of the enemy. Majuma mawili matatu yaliyopita tumezungumzia sana juu ya hivi vita tulivyo navyo, na leo tunataka tuangalie kuhusu mbinu pia. Ziko mbinu nyingi anazotumia, lakini tunaweza kuona chache kiasi leo au mmoja. Kwa hivyo Samuel wa kwanza chapter 17 inasema hivi, verse 1: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapiga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, na hapo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi la Wafilisti aliyeitwa nani? Goliathi. Napenda twende pamoja. Goliathi wapi? Wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena alivaa magamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya bega lake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akafanya nini? Akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, nami na kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika sana na kuogopa. Turuke twende katika mstari wa 20. Unasema, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akaacha kondoo pamoja na wachungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyoamuru, akapiga magari. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Wafilisti na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa akatokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake nani? Goliath, akitoka kwa jeshi la Wafilisti. Akasema maneno yale yale aliyosema, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Mtu wa Israeli ogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ile watukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yule ama atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Leo na nataka tuangalie mbinu hii moja ambayo adui huitumia. Tunaposoma tukio kama hili la Goliathi na jeshi la Israeli, tunapata picha ya shetani na wateule wa Bwana, jinsi anavyokusudia kuwashinda. Sasa ninaposema kwamba tuangalie mbinu ya adui, ni mbinu ambayo ilitumika na Goliathi dhidi ya jeshi la Mungu aliye hai, dhidi ya wana wa Israeli ambaye ni taifa takatifu, taifa linalopiganiwa na Mungu ambalo sasa hivi ni mwili wa Kristo uliookolewa, unaopiganiwa na Kristo Yesu mwenyewe. Sasa mbinu ambayo shetani au adui hutumia kwako wewe, akishajua, akiwa anajua vizuri ya kwamba wewe una nguvu kumliko kwa sababu unapiganiwa kutoka juu, anatumia mbinu ya kukufanya wewe kumsahau huyo Mungu unayemtumikia na kukudunisha, kukushusha hadi wewe, akijiinua juu yako. Hiyo ndio mbinu ya kwanza, kukusahaulisha muunganiko, connection ile ambayo uko nayo na Mungu. Mfilisti anavyozungumza, anaongea na wana wa Israeli walioogopewa tangu hapo, kutoka wanatoka Misri, na upiganaji wa vita vyao inajulikana ya kwamba hawa ni Waisraeli ambao hupiganiwa na Mungu aliye hai, Mungu aliye juu, Mungu asiyewezekana. Wafilisti wanalijua hilo, wanajua hilo ya kwamba hawa Waisraeli hawapigiki. Atakayeinuka kupigana na wao atashindwa, kwa sababu yuko Mungu ambaye hutembea pamoja nao. Adui anafahamu hiyo, shetani anafahamu hiyo ya kwamba wewe Mkristo si mtu wa kawaida, umeunganika na Mungu aliye na nguvu zinazomshinda yeye. Kwa hiyo hiyo ndio playground anaijua adui. Sasa anachokifanya, anajua kiburi chako wewe Mkristo ni huyo Mungu uliye naye. Kiburi cha Mwisraeli na uwezo wake wote ni huyo Mungu anayempigania. Kwa hiyo cha kufanya ni kuja kwa Mwisraeli na kumdunisha na kumrudisha katika hali yake ya ubinadamu, kumkata kutokana na muunganiko wa Mungu mwenye uwezo. Hivyo ndivyo adui huja. Angalia maneno ya Goliathi anavyozungumza hapo kwenye mstari wa 8. Anasema, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Kwanza anakuja na kelele. Mara nyingi yule ambaye ni mwoga huwa na kelele nyingi, lakini jasiri aliye na mamlaka hana kelele nyingi, kwa sababu kinachofanya kazi sio kelele zake, ni mamlaka aliyonayo. Haleluya! Kama vile kama utamtoa pepo, hatolewi kwa kelele utakazopiga, atatolewa kwa mamlaka ulionayo ya Mungu. Kwa hiyo mamlaka yatamtoa. Sasa yule mwoga huwa na kelele nyingi kwa sababu anajua yeye ameshindwa. Ukienda kwa nyumba ya mtu jasiri, mpiganaji vizuri, ukimgongea hata haongei sana, anatoka kimya kimya, anakupata hapo, anashughulika na wewe na anarudi ndani, anaendelea na shughuli zake. Lakini nenda kwa nyumba ya muoga, gonga, kelele zinaanza huko ndani. Nani huyu? Nani huyu? Kaa hapo hapo kama ni mwanaume, ningoje hapo hapo. Unajua huo ni uoga unazungumza. Kaa hapo hapo, unanichezea, ningoje hapo hapo. Bado uko hapo hapo, kelele. Anajitetea na kelele zake kumtisha yule. Hiyo ni ishara ya mtu aliyeshindwa, lakini anamtisha yule mwenye ushindi. Na yule ambaye aliyekuja kama ana nguvu, kwa kelele zile anaweza kutoroka, na kumbe ile ni mwoga tu aliyokuwa anaongea. Sasa Goliath mbele ya jeshi la Israeli sio kitu, lakini alijua hawa wana nguvu, nitakachowafanyia ni kuwasahaulisha uwezo wanaotembea na wao nao, Ni kuwakata, ni kuondoa mawazo yao, waache kukumbuka Mungu. Angalia vile anawaita hapa. Kwanza anajiinua yeye kwanza, ananguruma, anamwambia mimi si Mfilisti. Yaani kwa ile ni kumaanisha kwamba na mnajua Wafilisti vile tunakuaga. Mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli. Unaona vile wameshushwa, wamedunishwa. Angalia David anaporekebisha hiyo kauli kwa maneno ya David. David ndio anatoa utambulisho wa halisi wa wana wa Israeli. Daudi anasema hivi. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane nani? Majeshi ya Mungu aliye hai. Sauli aliwaita nani? Watumishi wa Sauli. Goliath sio Sauli. Goliath anawaita Waisraeli watumishi wa Sauli. David anawaita Waisraeli hao hao majeshi ya Mungu aliye hai.
Hai.
Sasa hiyo ndio tofauti. Ukweli halisi wa wana wa Israeli, identity halisi, utambulisho halisi walipokuwa wanatembea duniani ni jeshi la Mungu aliye hai. Lakini adui huja amsahaulishe yeye hiyo title inayompa nguvu na kumrudisha katika kiwango cha watumishi wa Sauli. Sasa hapo ndio Goliath alianza kupata nguvu dhidi ya Israeli, kwa sababu kuna mmoja hapa ambaye ni Sauli. Maandiko yanasema baada ya maneno haya ya Goliath walitetemeka, walikubali Injili, walikubali utambulisho wa adui. Yule Mfilisti, verse 10, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya nani? Ya Mfilisti, walifanyikaje? Walifadhaika na kuogopa sana. Kilicho wafanya wafadhaike na kuogopa sana ni kwamba walikubaliana na adui alipozungumza. Ukweli wa kwamba wao ni watu shujaa, lakini adui huja kwanza akapiga hiyo inayokupa kiburi, hiyo inayokupa nguvu, anapiga hiyo. Akishaipiga anakufanya mtu wa kawaida. Anaipigaje? Haiondoi, lakini anaiondoa katika mawazo yako, akutie hofu. Mungu anapomwokoa mtu anampandisha kiwango cha mtu shujaa sana, na ni wengi tunakosa kuelewa hilo. Musa alikuwa the same. Alipomchagua Mungu aende kumtumikia, alijikumbuka alivyo kama mwanadamu, hakukumbuka uwezo aliounganishwa nao. Gideon the same. Mungu alipokuja anajua nimemwokoa huyu, nikamuunganisha na uwezo usiowezekana. Kwa hiyo ninakuita wewe ni shujaa, a man of valor. Gideon anajikumbuka katika binadamu, anasema mimi ni mdogo na jamii yetu ndiyo ndogo, nitawezaje? Kwa hiyo mwanadamu aliyeokolewa anatembea na title ile Mungu aliyompatia. Kuna jina lile Mungu amekupatia, jina la mamlaka, kwa sababu ya kuunganika na Mungu. Huko kuunganika na Mungu ndio siri ya ushindi wako. Haleluya! Huo wewe ni mwanadamu wa kawaida, lakini kutoka ulipookoka uliunganika na uwezo unaokufanya wewe usiwe mtu wa kawaida.
Amen.
Kwa hiyo kabla ya kuokoka au kabla ya kuunganika na Mungu, kweli Musa ni kigugumizi tu. Kama David bila Mungu kweli ni mtu tu duni, lakini kama ameitwa na Mungu na kukaa na Mungu, anafanyika mtu tofauti, anayepiganiwa kutoka juu. Wana wa Israeli wanatembea, sio watu wa kawaida, hawapigani vita vyao wenyewe, iko nguvu inayowasaidia, na hicho adui anakijua. Mwokovu Anapaswa kuwa more than a conqueror, mwenye ushindi wote. Na hicho Ibilisi anajua jinsi ambavyo kuokoka kuna kupatia uwezo dhidi yake. Kwa hiyo anapigana na hiyo link, anapigana na pale umeunganishiwa. Anajua huyu simuwezi, nitaka kumweza nikate pale mahali panasaidia abaki peke yake. Unakumbuka kuna bwana mmoja akikampeni alisemaje? Huyu bwana niachieni peke yake tu nipambana naye mimi kwa mimi. Hiyo ni njia moja kwamba huyu kuna vile ameshikwa shikwa, ni kama ninazuiwa kumfikia vizuri. Kwa hiyo nikifaulu kumtenganisha akae peke yake, sasa niko vizuri sana na yeye. Hata wanyama wa porini wana mbinu za ushindi wao. Kuna wanyama ambao wanategemea ule umoja wa kundi lote. Wanyama kama nyati na wengineo wanatembea kama kundi. Ule umoja, hakuna simba atakaribia wakiwa pamoja vile. Sasa adui naye anajua kweli hapa siwezi, lakini kama kuna vile naweza kufaulu kutenganisha nyati mmoja na wenzake, hii unity ni ikate isimsaidie, na yeye adanganyike akae kando. Unajua wakitaka kufaulu wakimbie wote kama kundi kwa pamoja, wakigeukia simba wageuke kwa pamoja. Lakini tatizo ni kwamba katika kufurushwa kule, katika kuchanganywa kule, kuna mmoja akishika njia yake hivi yake, amesahau kwamba huu mmoja ndio unaosaidia, ataacha njia yake aende kando, na pale simba ndio anataka anapata moja peke yake. Kila wakati adui anaangalia ni nini nguvu yako, hiyo ndio nang'ang'ana nayo. Muovu anapotaka kufanya matatizo, hata katika shule unasikia kumekuwa na migomo, kumekuwa na uharibifu. Nilikuwa naona hata nikiwa chuoni ama nikiwa shule ya upili, kitu cha kwanza blackout. Yaani wamejua sasa, ili tuweze kutekeleza uovu wetu usiku vizuri, kwanza twende kwa powerhouse, sijui inaitwa hivyo, wanakata umeme, blackout. Alafu kelele zinaanza kuvunja nini, kuvunja nini. Wanajua hii umeme itanifanya mimi nionekane pale nikifanya, kwa hiyo tunakata hiyo. Majangili nao pia wanakata umeme na wanakata mawasiliano. Wanajua hawa tunaowapiga, tukiharibu mitambo ya mawasiliano, hawawezi kuita wenzao, hawawezi kuita reinforcement, hawawezi kupeleka habari ya kwamba wamevamiwa. Kwa hiyo watakuwa peke yao. Ndani umeme hakuna, vyombo vya mawasiliano, njia zote zile zinaweza kuwatia nguvu wale wanaopigana nao, wanajaribu kukata. Kwa nini? Ili wabaki peke yao, wawapige vizuri, ili huyu nyati akimbie peke yake, awe peke yake, simba wamchangie yeye, wampate vizuri. Ndivyo adui anavyofanya, akijua wewe taa ya Bwana ni neno la Bwana ni taa ya miguu yako na mwanga wa njia yako, atang'ang'ana na hiyo taa, usiitumie. Wewe ulisikia Yesu akisema hakuna mtu huwasha taa akaiweka chini ya pishi, bali weka kwenye kiango, sio? Kwa hiyo kuna wale ambao ukiona inasemekana hivyo, kuna yule mwenye kuwasha ambaye ametatizika, akidanganyika anaweza kuweka chini ya pishi, na hapo adui anamshika kwa urahisi, anang'ang'ana na ile itakayokusaidia. So Goliath alijua hii title, huku kujielewa ya kwamba hawa ni jeshi la Mungu aliye hai. Hiyo ndio nataka niondoe kwanza. Nikishaiondoa watajiona amewadunisha. Kwa hiyo ibilisi au adui hutumia mbinu ya kudunisha, anakudemean, anakudegrade, anakutoa pale unafikiri upo, anakudharau, anakushusha, alafu anajisimamisha yeye. Anajigamba Mfilisti, anasema mimi si Mfilisti na nyinyi si watumwa. Anajiinua yeye kama Mfilisti, alafu anawashusha wana wa Israeli kwamba wao ni watumishi wa Sauli. Sasa ujumbe huu kutoka kwa adui Unakuja kwako na Mungu kuna vile amezungumza. Gideon anaambiwa wewe ni shujaa. Inategemea na Gideon akubali, anaanze kwenda katika ushujaa huo au akatae, anasema nikijiangalia mimi ni shujaa gani, na akatalie hiyo, aweze kukaa hivyo duni, asifanye lolote. Sasa wewe, jumbe hizi mbili zinakuja kwako. Kuna kile adui, kuna kile Mungu amesema, kuna lile jina amesema, amekuita wewe, kuna kile kiwango amekuweka, alafu adui naye anakuja akuambie wewe, kwanza mimi ni Mfilisti na nyinyi ni watumwa tu wa Sauli. Sasa Sauli kwa sababu tayari amekuwa ameanza shida na Mungu, akapokea, kikamfanya hicho ateteme, afadhaike, maana amekubali, hakumbuki Mungu anavyosema kumuhusu. Akaanza kuoperate katika neno la adui na akaanza kuwa katika shida. Hivyo ndio adui huwa anafanya. Watu mchawi anakuja anakutishia. Kuna maeneo yamesifika kwenye uchawi. Wanasikia sijui Mkamba kutoka Kitui, sijui wanafanya nini. Nilikuwa nasikia wanatuma nyuki sijui na kanta nani nauma, sio Wamasai peke yake, sijui kuna gari zinapita barabarani ikisimamishwa na polisi huko inageuka punda. Yani sasa Mkristo akija akitishiwa kwambia unacheza, unajua mimi ni Mkamba. Sasa pale naingia kuoga, ni Mkamba huyu. Sasa hiyo ndio mbinu Mfilisti alifanya. Na kama si Mkamba ama si, anajitishia na kule ameenda akafika. Anasema usinichezee, nimeenda mpaka Tanzania mimi. Tayari Mkristo anaingia uoga. Tanzania tena anaingia uoga. Yaani kuna hiyo haya, usinichezee, mimi ni Mgiriama. Yaani unajua kule kuna mahirizi na nini, inasifika na mambo haya. Ukiendwa kule usinichezee, mimi ni Mdiko. Nimeenda mpaka Nigeria, usinichezee. Hizo ndio titles ambao Mfilisti aliinua. Kwa nini ajitaja pale? Je, mimi si Mfilisti? Anajikuza, alafu anawashusha wana wa Israeli. Angalia Daudi vile anavyofanya. Kwanza anakamata huu Ufilisti wake na kudunisha. He does the opposite. Haleluya. Nataka tushike vizuri uelewe jinsi ambavyo adui huja na jinsi utakavyomfanyia wewe. David does exactly the opposite. Anasema hivi, atafanyiwaje mtu yule? Atafanyiwaje yeye atakayekuwa Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani? Unasikia hiyo statement pale? Goliath anasema mimi si Mfilisti na nyinyi si watumwa wa Israeli, watumwa wa nani? Wa Sauli. David naye anakuja, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nini? Kwani kama ukiwa Mfilisti, so kwa maneno mengine David hajali Ufilisti wake. Goliath amekuja akiinua Ufilisti, David anakuja akiuangusha Ufilisti huo na kusema ni nani? Okay? Kwa hiyo ni nani tena usiotahiriwa? Unanitisha na nini? Hata ukijitaja wewe umetoka wapi kwenda na kufika Tanzania, Nigeria, ni nini? Kama wewe ni nani, ni nini? Ehe. Haya, alafu anapoangusha Ufilisti, anapoudunisha Ufilisti, anawainua wana wa Israeli juu. Haleluya. Sijui kama unaenda pamoja nami. Anasema maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Kwa hiyo sikiza we adui, mimi hao sisi sio watumishi wa Sauli, sisi ni majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe Mfilisti, mbele ya jeshi hili si kitu. Ufilisti wako sio kitu, uchawi wako umeenda ukafika wapi sio kitu. Kwa hiyo adui anakuelewa wewe ni nani, huja akakutisha, akajipandisha yeye jinsi alivyoenda mbali, na wewe akuonyeshe wewe ni binadamu wa kawaida, akuonyeshe wewe hakuna mahali unaweza, wewe ni mtumishi wa Sauli tu. Sasa inategemea na wewe, maisha utakayoishi inategemea unachukua ujumbe wa nani. Mungu amekufanya man of valor, Mungu amekufanya shujaa, Mungu amekufanya mwanajeshi wa Mungu aliye hai. Nenda na hiyo, Ishi na hiyo. Unapolala lala na hiyo. Lala kama mwanajeshi wa Mungu aliye hai, usilale kama mtumwa wa Sauli. Shetani anakuja na kutishia usiku, anakuambia mimi naweza kuja katika ndoto nikakunyonga. So unajua mimi ni pepo, mimi ni Maimuna, mimi sijui ni nani. Unatishika na majina yale. Ufilisti haukutisha David. Haleluya. Shetani anakuja na majina yale, nakwambia. Anakuja na kule inasemekana. Usicheze na mimi. Huo wokovu wako nimefika Sumbawanga mimi. Usicheze. Na unasema Sumbawanga ndio pale kwenyewe sijui, unasema wa. Tayari unaingia uoga. Na Wakristo wengi wanaogopa Wafilisti kwa sababu wanajiinua sana. Ukitajua huyu mtu, najua huyu mtu ni kigingi hapa, anasumbua watu, ni mchawi. Kama ulikuwa umekodisha nyumba pale, unaanza kufanya mipango ya kuhama sehemu nyingine. Ni nini unataka kuhama kule? Nimesikia siwezi kukaa mimi, nasikia kuna wachawi, nasikia kuna akikodisha hapo next ndio kigingi yule anayemaliza watu. Umetishiwa na Ufilisti, umeambiwa hapa umekuja kukaa, kuna Mfilisti anakutishia. Na usiku kweli, baada ya kupata anakuja na vitu vikianza kutembea, unasema kweli ndio huyo Mfilisti, na ni Mfilisti huyo. Alafu unajidunisha na mimi ni fulani. Kutoka leo inategemea unajibeba kama nani. Ushindi wako unategemea unajibeba kama nani. Ukitaka kufaulu, nenda kulingana na uhusiano ulionao na Mungu. Kweli wale Waisraeli walikuwa ni Waisraeli binadamu, lakini walibadilishwa wakawa watu tofauti kwa sababu ya connection yao na Mungu. Always adui atakuja kung'ang'ana kukusahaulisha hiyo, akuweke spiritual blackout ili usiwe na nguvu tena, akuonyeshe mambo yako yamekatika, akuonyeshe uko peke yako, akuonyeshe uko duni. Na ukweli uliopo hauko duni, lakini atakuja kuletea injili hiyo. Hiyo ndio mbinu Goliath alitaka kutumia, na alishika watu kiasi, watu wengi aliwashika. Biblia inasema Sauli na Israeli nzima wakafadhaika na kutetemeka. Kwa nini? Wamejisahau huo ushindi wote, wamekuja wakipiganiwa na Mungu. Wamesikia maneno ya Mfilisti mmoja asiyetahiriwa, that you are just servants of Saul. Nyinyi tu ni watumishi wa Sauli, watumwa wa Sauli, you are nothing. Ni vyema ubadilishe mtazamo wako wewe mwenyewe. Haleluya! Geuza, utakamatwa kama hujielewi. Utakamatwa na Goliath ukisikia neno lake. Wengi wameishi katika uoga kwa sababu wanashika pale mtaani kunachosema. Vile mtaani kukisema hapa hatuwezi kuendelea, kuna mchawi na tuna shida, hatulali usiku sababu ya mchawi, na unapokea hiyo. Umesahau ya kwamba wewe uliyefika hapo umebeba Mungu mkuu kuliko huyo anayetaka. Jikumbuke. Haleluya! Jikumbuke, jikumbuke. Unanielewa? Jikumbuke. Anachokisema David ni kwa sababu alikuwa hajisahau hata siku moja, alijua yeye ni nani. Ndio maana anapochunga kondoo za nani? Za sema kwa sauti basi, za baba yake. Anajua mimi hapa porini sio mchungaji wa kondoo tu, mimi mtu wa kipekee, mimi ni taifa takatifu, mimi ni mtu aliye napiganiwa na Mungu. Kwa hiyo sichungi peke yangu. Na dubu anakuja, simba wana wakubwa kumliko, na David anajielewa, anasema hapa nilipo si mtu wa kawaida, siko peke yangu. Anajielewa, mimi nimeunganika na Mungu na huu moto ndio utamaliza hii. Nisema siku moja, kiburi cha pasi ya umeme na jinsi inavyonyorosha nguo ni ule umeme unayoipitia. Ikizima ile pasi haina moto, na nguo yako utapitisha, lakini itabaki na mikunjo, kwa sababu nguvu ya ile pasi ni ule moto. David anajua kweli, bila umeme siwezi kunyorosha huyu adui, lakini kwa kuwa I'm connected, songea. Haleluya, songea, songea.
David anajua anakutana na dubu wakubwa kumliko, anawaangusha kwa sababu yeye si mtu wa kawaida. Alijua hiyo siri, alijua I'm connected, anajua mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio vile wanavyoniona. Kuna nguvu isiyoonekana niliyounganishwa nayo, ambayo ndio huwa ninaenda nayo, hiyo ndio inanipigania. Watapigwa na mtu asiyemuona. Haleluya! Kipindi kile cha Gideon tunaambiwa ya kwamba David alijidunisha, aliona hawezi, lakini baadaye akakubali injili ya Mungu ya kwamba yeye ni shujaa na akakubali kwenda kwa vita. Vita vile Gideon anapigana, anashinda, anapiga na ua, lakini kulikuwa na upanga mwingine mkubwa, upanga wa Bwana uliopigana pamoja naye, na maandiko yanasema watu wengi, maelfu ya watu walianguka, waliouawa kwa upanga wa Bwana ni wengi kuliko wale waliouawa kwa upanga wa Gideon. Kwa hiyo Gideon anatembea akijua wananiona kijana mdogo, lakini nguvu nilionayo sio kijana mdogo. Naambiaga watu, mtu asimtambie mbele na uzee wake kwamba wewe ni kijana mdogo, mimi ni mzee. Yule niliyebeba umemkuta duniani, na huyo ndio ninaye anakabiliana na wewe. Haleluya! Ile hekima nimebeba sio wa kuzaliwa, imetokana na Mungu ambaye anaitwa mzee wa siku nyingi, Ancient of Days. Alikuwepo kabla ya Mungu kubwa. Huyo ndio nimebeba. Kwa hiyo kama kuna uzee, aje mzee ambaye alikuwa kabla ya Mungu, huyo ndio mzee. Lakini nimebeba Mungu ambaye alikuwepo kabla ya ulimwengu kuumbwa. Sasa juzi umezaliwa miaka 70, miaka, alafu unakuja unanigamba mbele yangu usema kwamba kijana mdogo. Kweli mimi ni kijana mdogo, lakini kwa sababu ya Mungu uliyounganika naye ninakuwa na nguvu usiyowezana naye. Haleluya! Ndio sababu unatembea kwa ujasiri. So David akiwa mdogo, Sauli anamwambia huwezi kupambana na huyu, amezoea vita tangu ujana wake. Lakini David haoni umri wa Goliath, anaona zaidi ya umri wake. Anajua mahali Goliath alianzia kujifunza vita na ujana wake sijui. Ninachojua nimebeba Mungu aliyekuwepo mbele sana. Kwa hiyo kama alianza juzi, Mungu wangu ameanza mbele sana, na huyo ndiye niko naye. Akajua hii ndio siri ya ushindi wangu. And the enemy knows, adui anajua nikitaka kukupata wewe nikutenganishe na hiyo nguvu inayokusaidia. Itaingia katika akili yako, nikusahaulishe unategemea nayo, nikutie uoga, nikutie nini, shaka. Shaka ndio inatumaliza sisi waokovu. Shaka tu inatumaliza kabisa. Na shaka, adui hufanya kazi na shaka ili usiweze kujipata wewe ni nani, ili usiweze kuamini kama kweli ni hivyo. Mungu anajaribu kusukumia ukweli kwa Musa, lakini inakuwa ngumu kumezeka. Nitaenda niseme ni nani? Mimi ni nani? Mwenyewe kuongea ndio huko. Mungu anamwambia ni mimi ninayeomba kuongea, na ni mimi ndio nafanya watu kuwa mabubu, ni mimi niko na wewe. Lakini ilikuwa shida sana mpaka Musa anamwambia chagua mtu mwingine aende. Yaani anakataa kukubali vile Mungu amemfikisha, anakataa kukubali maneno ya Mungu ya kwamba ni mimi mwenye uwezo, naweza kukungutia huyo adui bila shida. Hiyo mdomo ambayo haizungumzi ni mimi naweza kuinyosha ikaongea. Enda, usiwe na wasiwasi. Mungu alikuwa na kazi kiasi na Musa, na hakukubali kwa urahisi, mpaka anasema tuma mtu mwingine. Na Mungu akauona huu udhaifu wake, na kwa kuwa amekusudia tu kumtumia, akamwambia basi okay, kwa sababu nimeng'ang'ana kukushindilia ukweli, ubinadamu nao umekuzidi Musa. Okay, ndugu yako ndio huyo hapa, nenda naye. Usimwone Musa namna ile, pia na udhaifu wa kibinadamu pia ulimtatiza kiasi. Ndio ujue ya kwamba Mungu hafanyi kazi na binadamu kwa sababu amewakuta wamefaulu. Haleluya. Anaposema anachukua vyombo vilivyodharauliwa na vitu vilivyokataliwa, vitu ambavyo havipo, na kuvifanya wewe kuwa kitu. Hiyo ni picha mzuri inakwambia kwamba anamkuta hapo Musa ambaye ana matatizo yake, lakini amesema nikichukua mtu mwenye hadhi yake, basi heshima yangu sitapata.
Shughuli zote na ushindi wote utaenda kwa hii hadhi ya huyu mtu. Kwa hiyo nachukua huyu mtu aliyedharaulika, hata yeye mwenyewe hajikubali. Mwisho wa safari Musa hawezi kuketi bila sema yes, mimi niko sawa, mimi ndio nilifanikisha ila. Anajikumbuka vile alivyokuwa na vile Mungu alivyomuokota akatembea naye, utukufu wote anamwachia nani? Mungu. Kwa sababu anaangalia hii, ningeongeaje na Farao? Huku kuzungumza kwangu ningeongeaje? Jinsi nilivyo. Gideon the same, anajiona mdogo asiyefaa, wa ametoka kwa ukoo mdogo, nikaokoe wana wa Israeli nini? Ikawa shida sana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa adui anajua, kwa sababu mwanadamu mbele ya shetani si kitu, kwa sababu shetani ni kiwango cha malaika, maana unajua ni malaika aliyetupwa duniani. Kwa hiyo kwa binadamu wa kawaida hivi hivi plain empty, hatari mbele ya shetani. Lakini Mungu amekuja akatuinua, akatupatia mamlaka ya Yesu Kristo. Leo hii tunatembea na Yesu kama bro wetu mkubwa. He's our firstborn. Tunatembea ni brother mkubwa. Tumefanyika kiwango kimoja, yeye ni mwana wa Mungu na sisi tumefanyika wana wa Mungu kulingana na Yohana 1. Mstari wa ngapi? Simseme wenyewe wasomo wa Biblia. Yohana 1 mstari wa 10 na ngapi? Kwa wale wote alikuja kwa watu wake, lakini hawakumpokea. Bali wote waliompokea walifanya nini?
Uwezo.
Walipewa uwezo, walifanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo they became sons and daughters. Sasa ikiwa ni Yesu ni mwana wa Mungu, nasi tukafanyika wana vile vile. So tumepandishwa mpaka mahali ambapo Kristo amekaa, and that's why tumeketi pamoja naye in the heavenly places, tuna operate pale. Wewe unafikiri itamtia adui uchungu kiasi gani? Binadamu hawa. Alafu unakuja unamkemea shetani, toka. Inabidi atoke. Si kwa sababu yako, umepewa mamlaka, uko connected. Anapambana na hiyo mamlaka ndio inakusumbua. Hiyo mamlaka inayokupa kiburi hiyo ndio anagonga, akufanye usahau. Anakutembelea bila kuchoka. Kila siku anakutembelea. Akukumbushe wewe ni nani. Akukumbushe wewe ukoo wako uko hivi. Akukumbushe wewe hakuna mtu kwenu aliwahi kuwa mhubiri. Akukumbushe kwenu vile kumejaa wachawi. Akukumbushe kwenu vile watu hawafaulu. Akukumbushe kwenu area hiyo hakujawahi kuwa na mtu wa Mungu. Akukumbushe wewe jinsi ambavyo hujasoma. Akukumbushe siku zote, anakurudisha chini, anakurudisha chini, anakurudisha chini, hata pengine anakushusha zaidi. Sasa wewe ukiangalia vile ambavyo kweli Goliathi anasema, na nyinyi si watumishi wa Sauli. Kweli kweli, kwa sababu Sauli alikuwa mfalme na haya ni majeshi. Kweli, they are serving under this chief, ni commander in chief. Maanake unapokuwa kwa rais unakuwa commander in chief, wewe ndio mkuu wa majeshi, wewe ndio unaamrisha. Sasa hawa majeshi wanafanya kazi kweli chini ya amri ya Sauli, lakini walistahili kujibeba juu ya hao, kwa sababu wao sio watu wa kawaida. Kwanza hii mambo ya ufalme wao walijiitishia tu, lakini walikuwa na Mungu ndiye mfalme wao. Kama wangeenda vile Mungu amepanga tu, ingeenda kwamba Waisraeli mfalme wao ni Mungu tu moja kwa moja. Wao ndio walijitishia, wanataka kuwa na mfalme wafanane na mataifa mengine. Ndio maana wakawa na Sauli. Sauli ndio wa kwanza, yuko pale, naye akawa ni mtu basi ovyo tena. Unakumbuka hata baada ya kufa Samueli anaenda kwa mchawi, huyo ndio mfalme. Inafika mahali anatoa dhabihu bila kuruhusiwa, anafanya vitu vileweki, mara ameambiwa auwe, hakuua, ameharibu mpaka ifika mahali Mungu anamwambia nimekukataa. Hawezi kuzungumzia, mbingu hazimwitikii tena. Ndio maana anaziamini injili potofu za Goliath. Goliath anakuja na amsaulisha, amesahau ile safari yote ya kupigania na Mungu na wanawadunisha. What the enemy does is to demean you, ni kukushusha, ni kukushusha chini, akusahaulishe mamlaka ulionayo, ujione tu mimi ni hivi hivi. Siku unapokutana na pepo moja kwa moja unajikumbuka, mimi Margaret nimeisha. Ujikumbuki mimi mtoto wa Mungu, huyu yuko chini yangu, ukumbuki. Andiko ile ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyu, ukumbuki.
Ukutana naye, mimi Mwang'ombe nimekwisha. Pepo hii. Unakumbuka. Badala ya kujikumbuka wewe, unayakumbuka sana maneno ya adui. Kutoka leo nataka uanze kujielewa. Nimekuambia kwamba ujikumbuke mwenyewe. Kwa mbinu aliyotumia adui ni kukushusha wewe hadhi yako, kukung'oanisha, kukutawanyisha na upiganiaji wa Mungu ili abaki na wewe peke yako. Akisha kukata na ile connection, akikupata mawazo yako, akisha kuingiza injili potofu yake ya kwamba wewe si mtu, unabaki kufadhaika na kutetemeka kama Sauli na lile na jeshi lote la Israeli. Kwa hiyo pakaja mtu mmoja ambaye alijikumbuka, alijielewa ya kwamba nini inaendelea hapa, nini inaendelea hapa, watu wote wanatetemeka. Huyu mtu amekuja na ametutukana na sasa tunashindwa, imesemekana atakayempiga atapewa sijui nini nini, na David anashaka, halafu ni nini? Ni nini sasa? Hebu mimi huyu ni nani huyu sasa? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa, yaani hata amejua hajatahiriwa. Ni nani huyu? Ni nani? Akilinganisha huyu Mungu anabebana naye kila siku, akikumbuka ule uwezo unaotembea na wao, alafu anaangalia kule, anamuona mdogo. Ni nani? Usia mtu ni nani? That means hata hampati, yaani hata hapatikani. Ni nani? Yuko wapi? Ukimkumbuka Mungu anapotembea na wewe, adui anapotea mbele yako, anashuka na kupotea. David anakumbuka ukuu wa Mungu maishani mwake, alafu adui anapotea. Na huo ndio mwanzo wa ushindi wako. Haleluya! Wakati wote unapokabiliana na adui, kumbuka ukuu wa Mungu katika maisha yako, jinsi alivyo na uwezo, jinsi ambavyo anavyotembea na wewe, alafu utapata adui hayupo. Mpe Mungu nafasi katika maisha yako. Kuna vitu adui ameng'ang'ana kuvishindilia kwako, ukitaka vitoke kwa urahisi bila kung'ang'ana, karibisha Mungu katika maisha yako, vitasukumika vyenyewe nje. Haleluya!
Amen.
Weka Mungu katika akili zako. Be accustomed to things ambazo zinaongea juu ya ufalme. Vitu vingine vitatoka vyenyewe, vitaanza kukosa nafasi, vitakosa mazingira ya kumea hapo. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunang'ang'ana yatoke na tuna struggle, tunakataa. Unataka usahau, unataka usahau hiki kitu. Ukitaka kusahau, weka kitu kingine hapo. Hiyo isiyoitaka itasukumika nje. Lakini hauna kitu na unataka kusahau, sio rahisi. Haiwezekani. You are what you eat. Kwa ukitaka kuondoa vitu visivyofaa, anza kula vile vizuri, vibaya vitakosa nafasi, vitadidimia, vitakosa maisha pale na vitatoka. Panda mbegu nyingi kwa ile nzuri kwa wingi katika maisha yako, adui anakosa nafasi, anaanza kuondoka kwa sababu mazingira hayamfai tena. Unachokikula haelewani nacho tena. Ukitaka kuondoa marafiki wabaya wa ng'ambo ile ingine, unapokaa na wao, ongea juu ya Mungu wao. Kama wanakusinya wataondoka wenyewe. Kuna mtu ambaye anakaa na wewe, anakula vitu vya harufu ya ajabu ajabu vinasumbua na amekaa hapo. Anza kuongea naye habari ya nuru ya Mungu. Aidha akubali, aachane harufu mbaya, abadilishwe, au anyanyuke mwenyewe akuachie fresh air. Haleluya.
Amen.
Ataondoka mwenyewe. Anza topic ya uzima, alafu atachague mwenyewe, naipenda hii nibadilike nipate uzima au inaniboni nitoke. Hizo kelele zitaondoka zenyewe, hata utasumbuana nazo. Anzisha mazingira tu ya kwako, anzisha mazingira. Ndio maana maandiko yanasema wanaheri wale ambao wasio kwenda katika njia za watu gani? Za wagani? Za watu gani? Na Zaburi ya kwanza. Anaheri mtu yule, soma kama umepata. You are what you eat. Sasa company ile using'ang'ane nayo sana tu, ukitaka iondoke kwa urahisi, anza kuongea lugha ya kwenu. Na ninapoongea lugha ya kwenu sisemi kule umezaliwa, ongea lugha ya ufalme. Kwetu ni mbinguni, kwetu ni katika mwili wa Kristo. Tunapozungumza hivi hapa kwetu, Ni katika mwili wa Kristo, lugha yetu ni Ukristo. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine huwa ninashangaa watu wanafunga mpaka na makabila ya duniani. Na unapata mtu amesimama kwenye kundi kubwa la watu, alafu anang'ang'ana kuongea kikwao na yeye ni mhubiri ama yeye ni mtumishi wa Mungu, na pale kuna makabila yamechanganyikana. Sasa anawanyima wengine zile kabila zingine kupokea ujumbe kwa sababu anang'ang'ania kwao. Amekosa kujielewa kwamba yeye ni mtumishi wa ulimwengu. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Alafu anakuja wewe anakuchagua uwe mhubiri wa ulimwengu. Alafu anakusanyika kundi la watu kubwa harusini, matangani kutoka makabila mbalimbali wamekaa hapo, alafu unang'ang'ana na kikwenu. Unasema hapa ni kwetu, nitaongea kikwetu. Umesahau wewe ni mtumishi wa ulimwengu mzima. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu mzima. Wewe mhubiri ukisimama ongea lugha watu wote, kwa sababu watu wanangojea hilo neno wapate kukombolewa, na huwezi kulifungia kikwenu kwa sababu injili sio ya kwenu. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu amefanya njia ya lugha itakayoeleweka na ulimwengu mzima, tumia hiyo. Kama Wayahudi wakati neno la Mungu limeanzia kwao, wangekatalia isitafsiriwe Kiswahili wala Kiingereza, waseme ni ya kwetu hii, haiendi huko Taita. Tungepata Taita sisi? Sijui unaipata vipi wewe, lakini ndio iko tena. Sikupanga kuyaongea, lakini wakati mwingine huwa ninashangaa mtu anaanza kujiwekea mipaka wenyewe. Vitu vingine tunaachia machifu na masachifu waongee kwao pale, lakini tunapoingia sasa ni injili ya Bwana. Pameketi pale mtu makabila sio 47 wameketi hapo, na wote wanangoja neno la Mungu aliye hai, anangoja lugha ya mbinguni asikie, alafu unaifungia nyumbani. Asi kiungu. Haleluya.
Amen.
Sijui nani uko hivyo, lakini mwenyewe anajifahamu popote alipo. Haleluya. Sasa lugha ya mbinguni, lugha ya ufalme wa Mungu, hiyo ndio tunazungumza. Ndio sababu watu wanaambiwa, watu hata vijana wanaambiwa, wanaonywa ya kwamba wanapotaka kuoa wasio nje ya Waisraeli. Waisraeli wamechanganyikana pale wa kabila zote. Bora ni Muisraeli, bora ni Mwebrania, bora ni taifa la Mungu. Lugha ya duniani sio tatizo. Wanakuwa kitu kimoja, maanake wamekristoishwa, wakapewa baba mmoja. Leo hii tuko familia moja. Sikujua hapa mmeketi makabila gani, ninajua mimi mama, kama mmesema Yesu ni Bwana, familia moja ya Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya. Ndio maana naweza kuja kwako wewe Mduruma, Mkikuyu, Mjaluo, kama umeokoka katika Kristo Yesu, kama nimelala kuja kulala kuna lala raha mstarehe, sikujui sijui watu wa kwenu, lakini mbona umeokoka ndugu katika Yesu, karibu kwangu. Lala raha mstarehe, niko na amani, maana ninajua tuna baba mmoja. Haleluya.
Amen.
Yeah. Unaweza kwenda kwenye nchi isiyo ya kwenu. Unaweza kwenda katika mji ambao sio wa kwenu na ukatatizika pale, na usiku ukaingia, hujui utalala wapi, lakini umekuwa katika mkutano kanisani pale umetatizika, na panainuka jamaa mmoja ambaye sio wa kwenu, lakini bro, tumeketi pamoja, sehemu ile ilikuwa mzuri, Mungu bariki ndugu yangu. Sasa wewe utalala wapi? Na kesho sehemu itaendelea, siwezi mlale kwangu. Unaenda na furaha yote, mnaenda kujuana baadaye huko mkiulizana maswali. Lakini kama ni mtu mwingine kama mimi, huwa sina muda mrefu sana wa kuulizana maswali. Tunaweza kutembea kutoka Voi mpaka hapa miguu, wala sijakuuliza unaitwa nani. Wakati mwingine mimi ni wakati mwingine, lakini kuna watu wengine wako rahisi tu. Ah, wewe ni nani? Umetokea wapi? Okay, au upande wapi? Kwenu Kakamega, upande wapi? Kwa kina nani pale? Na watu wakajuana. Ah, basi hata pale kuna mjomba wangu. Kuna watu tofauti tofauti. Na watu wengine wako tofauti tofauti. Tunaweza tembea, tunaweza kaa kwenye gari kutoka Nairobi mpaka huku na tumenyamaziana tu. Hatuulizani, lakini ndio watu watulii. So watu wako tofauti tofauti. Ndio nakwambia, naweza kuja kalala kwako mkakaa mnashare neno la Mungu tu, wala hamuulizani wewe unaitwa Mondi, Mondi gani huyo? Hamuulizani wewe unaitwa ng'ombe gani huyo? Kulikuwa na ng'ombe mmoja huko nasikia undani alikuwa ndio baba yako huyo. Maswali hayo hayadumu, hayana kazi. Tunachojua kimetukutanisha hapa, tumekuwa kwa semina na tunajadili neno la Bwana vile limetubariki. Tuna lugha moja, tunaongea juu ya kule tunakokwenda. Sasa mbona amina chache hivi? Lakini ukisikia umekamatwa si mbaya, utajinaswaga huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Vitu vingine lazima turegeshe, tumeshaletwa pamoja. Ndio maana huwezi kufunga kanisa kwenye lugha moja, hapana. Sasa mlango ule uko wazi kwa ajili ya kila binadamu aingie pale. Hapa ni kanisani, anataka kusikia kutoka kwa Mungu. Akiingia tu mzungu pale, haelewi Kiswahili, haelewi Kitaita, naita mtu tayari, nageuza lugha. Praise the Lord, Bwana asifiwe. I greet you all in the name of Jesus. Na wasalimia kwa sababu kuna mtu ameingia pale, lazima apate hili neno. Tutageuza lugha mpaka tumbariki huyo. Hapana, sema huyu sasa, huyu mzungu anakuja kufanya hapa ni Taita sasa. Bado kasema kitu kwa yake dada. Amekuja hapa kufanya nini? Hapana, nitakuwa sijielewi. Nimeitwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Watu wakae hapo, wakana wakina nani wakina nani, wakae. Sisi ndio tutajua okay, sasa tumeitwa kwa Baba wa mbinguni ulionichagua nifikie ulimwengu. Huyu mtamfanyaje? Hata kama kizungu changu ndio hivyo tena. Kwa Roho wako Mtakatifu twende kazi. Na unaachilia huyu mtu sasa unajuaje amefungwa yule na amekuja hapa ndio atafunguliwa? Alijielewa Daudi yeye ni wa aina gani? Alitoka katika ule ukwao. Gideon anataka kumwambia Mungu kwao wakoje? Ukoo wao ni mdogo, sijui ni ukoo wa nani, mimi mwenyewe mdogo. Hatuendi kulingana na kwenu kulivyo. Amen.
Amen.
Unapojiunganisha na ufalme wa Mungu, hautaoperate kulingana na kwenu kukoje. Hauoperate kama leo nitakuwa mchungaji, Mungu anayenitumia sitatumika kwa sababu baba yangu pia alikuwa mchungaji. Sorry. Sitatumika kwa sababu ukoo wenu ni ukoo wa mapasta. Unajua kuna watu wengine jamii inabarikiwa, nabarikiwa tu baba mchungaji, ndugu yake mkubwa mchungaji, ndugu yake mdogo mchungaji, hivyo hivyo. Alafu kunatokea kijana pale mchungaji. Alafu waliopungukiwa wanasema yenyewe nilijua atakuwa mchungaji, manake ukoo wa kwenu wote ni wa mapasta. Kwa hiyo ina maana imekuwa genetic, inarithiwa sasa, hairithiki. Amekubali huyu mtoto kukutana na Yesu kivyake, anavyotumika ni kivyake. Amen. Baba alikuwa mwalimu, nani akawa mwalimu, nani akawa mwalimu, sijui kwenye ualimu, sijui kama ni ukoo, lakini kwenye utumishi wa Mungu, Mungu anamtokea mtu binafsi. Hata wakati mwingine background ya kwako ni tofauti, lakini amekuchagua wewe, anaanza kutembea na wewe, anakutumia. Jipate, jielewe, jikumbuke. Sio ukifika pale kwenye compound ya kwenu umesharudi wa pale, yaani umeshajisahau sasa. Lugha ya pale umesha ndio unaongea, umejisahau ya kwamba umepita. Wanapoongea hapa, sidhani kama tunaendelea na wewe pia uko ndani. Hata mimi naona hivyo hivyo, inabidi tu tungojee siku za Bwana. Ndugu zako wale kina nani kina nani wajomba wamekubali ukoo wao wote, wanaendesha na hali za kwao. Umeokolewa, huwezi kujikumbuka kama Daudi ukajua ya kwamba mimi siwezi kutukana na huyu Mfilisti. Kama watatishwa na Ufilisti wa huyu Mfilisti, sio kwangu mimi. Ninautazama na kujiuliza, huu Ufilisti ndio nini hata ututishe? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata atukane jeshi la Mungu aliye hai? Je, ukitembea kwenu unajiitaga nani? David wenzake wanaita jeshi la Mungu aliye hai, anaelewa hawa ni kina nani. Lakini ndugu yetu huyu alikubali, ni watumishi tu wa Sauli, wakatetema. Utatetemeshwa na adui ukisikiza lugha yake. Toka kwenu, yaani achilia ile ukoo yenu, achilia. Gideon alikuwa lazima aachilie mambo ya ukoo wao kuwa mdogo, na ujipate kwamba umeshateuliwa, umeshafanyika mtoto wa Mungu. Haumtishi kuzimu kwa sababu kwenu ni ukoo wa kutisha. Hapana, utatisha kuzimu kwa sababu kibinafsi umeunganika na nguvu itishayo kuzimu. Haleluya! Hakuna mtu kwa kiburi chake na silaha zake atatisha adui shetani, isipokuwa yule mtoto mdogo ambaye aliunganika na mbingu za kipekee. Mariamu alimzaa Yesu, lakini alielewa, nimemzaa ndio, lakini namuheshimu. Huyu ni Bwana, huyu ni Bwana kwangu, huyu ni Bwana. Ndio pale divai imeisha, watu wamekuja pale, akamwambia atakalowaambia Msikizeni, maana huyu sio ya kipekee. Pale kidogo wamekuwa hekaluni pale, ibada imeisha, wameondoka, wametembea mwendo wa siku ngapi walienda? Mwendo wa siku 3. Hawaoni mtoto, maana watu walikuwa wengi. Ndio baadaye na Yesu, mtoto naye. Kwani Yesu ina maana tutakuja naye? Turudini. So wanarudi mpaka hekaluni. Unakuta kijana ametulia pale. Mbona umetufanya hivi baba yako na mimi tumekutafuta? Hamkujua kwamba ilinipasa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu. Alafu maandiko anasema Mariamu hayo maneno akayaweka wapi? Moyoni. Hakusema tutaonana nyumbani. Hapana, sema okay. Sasa baba yake tena, kwani si ndio tulikuwa tunaenda nyumbani? Na nyumbani si ndio tulikuwa tunaenda? Mbona hayuko huko? Sasa hapa baba yake tena, baba yake si huyu. Lakini yeye anakumbuka. Akajikumbuka nilivyomzaa huyu mtoto hakutokana na huyu ubingwa. Kwa hiyo yeye kweli kuna mahali alitoka. Kwa hiyo baba yake ni huyu, na hii ni hekalu, ni nyumba. Basi kaiweka moyoni. Mariamu, je, unaweza kuwa na huu ufahamu wa kiasi hicho ya kwamba unatembea lakini unajielewa ni nani? Wewe ni binadamu, lakini kutoka umeunganika na Kristo ukafanyika mtoto wa Mungu aliye juu. Wewe baba yenu anaitwa Patrick na wote ni watoto wa Patrick, lakini wewe ukiokoka ndio ni mtoto wa Patrick, lakini ni mtoto wa Yesu. Maana inasemekana kuwa wale wote waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So unakuwa na baba wa mbinguni. Kutoka hapo chukua hiyo ya pili, tembea naye, ndio inakupa nguvu. Patrick wa nyumbani mpe heshima zake. Joseph huyu carpenter wa nyumbani mpe heshima zake, baba yako aliyekulea. Lakini ulipozaliwa mara ya pili, na huu uzaliwa mara ya pili ndio una nguvu, ndio unakupa uhai. Maana ukizaliwa mara mbili utakufa mara moja au usife kabisa, na ukizaliwa mara moja utakufa mara mbili. Bwana asifiwe. Ukikubali kuridhika na kuzaliwa mara moja tu utakufa mara mbili. Kwa maana kwamba utakufa kifo cha hapa duniani, utazikwa, na baada ya hapa pia kifo kile cha milele na milele ambao ni ziwa la moto. Kwa hiyo unakufa mara mbili kwa sababu ulikubali, uliridhika na kuzaliwa mara moja. So ukizaliwa mara moja, tafuta kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unapewa baba mwingine, baba mwenye uzima wa milele, baba ambaye atakuwa anakupigania, baba ambaye ndio utajigamba naye, baba ambaye jina lake utatumia uona ukutanapo na adui. Haleluya! Huyo baba huyo, huo uzaliwa mara ya pili huo ndio sasa wenyewe unafunika huu uzaliwa wa kwanza, unaupa faida. Maana hata baba yako mzazi naye anafaidi kutokana na wewe kuzaliwa mara ya pili. Utakuwa unaomba na barikiwa. Kwa huu uzaliwa mara ya pili una faida. Kamatana na huo, songa nao tu huo, maana ndio kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, na vitu vingine utazidishiwa. Shughulikia huko kuzaliwa mara ya pili, utunze hiyo, inakupa ushindi katika maisha yako. Amen. Inakupa ushindi katika maisha yako. So David knew, akajua kwamba kuzaliwa mara ya pili ndio title naenda nayo. Goliath anataka kunifundisha mimi ni mtoto wa yule mzee, lakini baada ya kuwa mtoto wa yule mzee nimekuja nikawa na Mungu Baba, na huyu Mungu Baba ndo amenifunika pamoja na yule mzee. Kwa hiyo mbele ya huyu Mungu Baba Goliath si kitu. Ndio maana anapata ujasiri wa kumdharau na kusema Mfilista sitaelewa ni nani. Akamshusha mahali pake, akainua jina la Mungu. Siku zote angusha adui, inua jina la Mungu. Angusha adui, inua jina la Mungu. Usikubali maneno ya adui. Amekutisha hivyo. Melala kidogo, ndoto ya ovyo imekuja, umeshtuka. Usianze kutetemeka hapo kungoja kumaliza na ya pili. Hapana. Keti, kamata hiyo, funga, haribu, lala vizuri. Alafu uone tena kama atakuja. Nilikwambia kamata anga yako. Nilikwambia kamata usiku wako. Lala vizuri kwa mamlaka uliopewa. Chagua vile utakaa usiku. Inawezekana, maana mamlaka ulionayo. Mamlaka uko nayo. Bwana asifiwe. Si vyema kwamba mtaifa anasimuliwa anyongavyo, ananyongwa usiku, na wewe vile vile pia. Saa yote nilikuwa nakimbia nikaruka baharini, saa ile nafika ndo nikashtuka.
Sasa nilikuwa nafukuzwa, nikaangushwa kwenye mwamba mkubwa, nikawa nashuka na ngoja kufika chini, nikishuka nikashtuka. Saa yote nimeota nimetupa na mamba amefungua mdomo, nashtuka karibu kugusa ulimi wa mamba, nikashtuka. Utasimulia hali hizo mpaka lini? Hakuna siku nalala ukimbii. Leo nilikuwa nakimbiza na ndovu, kidogo nafika kwa nyumba, nikashtuka. Nilikuwa nyoka mkubwa ananisqueeze kidogo roho itoke, nikashtuka. Yaani anakuchezea. Maana anakukumbusha wewe ni wa ukoo fulani tu. Na hakuna mtu kwenu uokoka. Anakusqueeze. Anakusqueeze. Hii wokovu utaachana nao tu. Tangu lini kwetu kwenu watu wakaokoka? Lakini nitajitahidi. Lakini nitakazana. Hakuna cha kukazana. Unajaribu kumpromise nani? Unampromise Goliath. Sema mambo na hata kama ati wewe ni mtumishi wa Sauli. Ni sawa mimi mtumishi, lakini hata kama utaniwa, lakini at least na mimi nitatupa kangumi kangu. Yaani wewe uko hapo tu. Jaribu jaribu. Ndio kwa sababu unaulizwa unaendeleaje, unasema tuko tu, tupo tupo tu ovyo ovyo. Yaani wewe huwezi kuvaa ujasiri useme unaendelea vizuri. Nimeamka tu, watoto wanasema kisha kisha. Kisha kisha. Yaani ovyo ovyo. Unaendelea, tuko pale kisha kisha. Yaani umekubali, maana umeketiwa na Goliath. Amekuja kwambia wewe si kitu. Wewe Uisraeli wako hakuna kitu, ni mtumishi tu wa Sauli. Kumbuka, mwambie huwezi kuniweka chini. Geuka wewe Goliath ni kitu gani? Mimi nani wewe na mgurumo yako hiyo? Unitishe mimi mwanajeshi wa Mungu aliye hai. Akisikia umejitambua, anaanza kukaa vizuri. Maana alikuja kabisa, lakini akijipata umejipata, anaanza kurudi mahali pake. Ajua ashajielewa huyu na ashagusana na hizo mbingu. Mimi hapa mguni ni kwenye manini. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini huwezi mpinga ikiwa huelewi kinachokusaidia, ikiwa huelewi jinsi ya kutumia mamlaka ulionayo. Amen. So adui hukutenganisha kutokana na kifuniko kinachokupatia usalama. Akikuondolea vile anakugota vizuri, maana amekupata. Bora tu ukubaliane naye. Ukikubaliana naye anakushika vizuri kwa kutumia maneno ya kukufanya wewe ujione duni. Anashughulika na muunganiko unaokusaidia ili akufanye wewe prey, akufanye wewe mawindo yake. Anajua hakuwezi, lakini atakufanya mawindo yake akikutenganisha na kinachokusaidia kuingia katika akili yako, akusahaulishe, alafu unabaki ndio hivyo, unajiachia mzima mzima. Huwezi kusema kama si wewe Bwana kuwa pamoja nami hadi wangelinimeza hai. Huna hilo, hukumbuki kama kuna cha Bwana kuwa pamoja nawe hapo. Unajing'ang'ania mwenyewe, unajipigania mwenyewe, huhitaji hata mbingu. Wewe unang'ang'ana, mtumbwi umeleta shida, dau limeleta shida katika bahari, na Yesu amelala pale ndani. Unang'ang'ana kumwaga vitu, unatumia ubaharia mwenyewe, unatumia, unachoka, unachoka. Kumbe mawimbi unayopigana nayo sio mawimbi ya kawaida, sio mawimbi atakayoangusha na ubaharia, haitulizwi na ubaharia. Unang'ang'ana na mawimbi yaliyokupita uwezo kama mwanadamu, inabidi utumie nguvu zilizo juu yako, nguvu za Kristo Yesu. Ndio sababu wanafunzi wakakumbuka, amelala nani hapa? Lakini Yesu. Wakamwita, Bwana, hujali kama, don't you care kwamba tunaangamia? Yesu akasema no problem. Sasa nyinyi si ndio muona kwamba mnaweza na hii hali? Niko hapa na mmerudi baharia. Mmesema kwamba sasa hamko wa baharia ya kawaida, yuko Bwana ndani. Niko ndani na hamnihusishi, mnang'ang'ana kivyenu, mtachoka. Haleluya. Utachoka uking'ang'ana na nguvu za kiroho kidunia au kiakili. Ndio maana umeambiwa muamini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Never fight with your mind. Sababu mind yako sio kitu, ni akili isiyotegemeka. Umeambiwa usitegemee. Ukiwa Mkristo always wacha kutumia akili. Haleluya.
Amen.
Yaani wacha kutumia akili tu katika kutatua mambo yako.
wakati iko nguvu itakayokusaidia. Sasa wanafunzi wamejitajaribu ubaharia wao wote, ndio baadaye wanaitana, na wanapoitana haikuwa shida. Yesu alisimama na akanyosha mkono na kukawa na shwari kuu. Kwa hiyo Sauli kilichomzidi nguvu katika mstari wa 11 ni kwamba alikubaliana na maneno ya adui, message ile ya adui akakubaliana nayo, ndio sababu he trembled, alifadhika akati. Lakini adui, hatua ambazo Mkristo anastahili kuchukua ni kumkumbusha kwamba yeye ni nani na wewe ni nani. So always jikumbuke ya kwamba kwa kuunganishwa na Mungu huyu umepita juu ya uwezo wote. Alafu anza kutembea katika ufahamu, katika ufahamu itakubadilisha hata jinsi unavyoomba. Unaingia katika maombi ukiwa kama shujaa umekuja kuharibu, sio mpiganaji ambaye amekuja kutokea kubahatisha, sielewi kama nitapita mzima. Yaani kuna maeneo unatembea unasema nikipita mpaka pale hakuna risasi imenipata ni Mungu. Mimi sielewi sasa. Nikirudi mzima ni Mungu. Yaani umejitokeza tu, lakini mwanajeshi muoga asiyejielewa. Lakini ukijua nguvu na uwezo ziko upande kwako, basi unaingia. Kwanza unaanza kuzungumza maneno. Wengi wale wa wrestling nimeona, mimi siangalii sana au si mpenzi wa hizo sana, lakini niliona kiasi kwamba wakati wanapoanza kupigana, kabla hawajaanza, kunakuwa na kipindi cha maneno kuzungumza. Na last time tuliona the power of the tongue, how the tongue can make you a victor or a victim. Kwa hiyo kwanza wanaanza kuzungumza, na pande moja anazungumza jinsi ambavyo atakavyomfanyia adui wake. Nitakufanyia ABC, nitamalizana na wewe. Anajijengea ujasiri, ujasiri, ujasiri. Akimaliza naye mwenzake anazungumza pale, naye anazungumza maneno ya kumkejeli, ya kumshusha, anajipa nguvu na yeye. Hatimaye wanapandishana hasira, alafu wanakamatana. Na hii ndio tunaiona kwa Goliath na David. Kuna sehemu pale nasema hata Goliath anamlaani David kwa miungu yake. Anamlaani kwa miungu yake kwa sababu ni jinsi anavyomdharau. Kama mmeona huu mstari hapo. Daudi akaondoka asubuhi na ni wapi ninasema kwenye miungu yake. Iko sehemu pale. Lakini ukipata hamna shida. Wewe utaniambia ya kwamba anamlaani David kwa miungu yake. Haya, sasa ukitajia ile kama vile nilivyokuambia ya kwamba huyu ni mtumishi wa nguvu za giza na anakutajia zile ngazi ameenda hata katika ushirikina na uchawi. Miungu yake, hatuambiwi miungu ya Goliath ilikuwa mingapi, lakini kwa Daudi haikuwa kitu. Wewe Mfilisti usiyetahiriwa na idadi ya miungu yako hata kama ni wangapi, ninajua, nina jina juu ya majina yote. Kile hujui mpendwa ni kwamba hakuna aina ya pepo ambayo hiyo huwezani nayo. Ni kwamba shetani mwenyewe ndio mkubwa hiyo mambo yote na yuko chini yako. Kwa hiyo atakapoinuka kamtumishi tu akaje kujigamba na usimba wanga wake, unasema unakuja na usimba wangu. Huyo unayemtumikia mwenye yuko chini ya miguu yangu. Ukilikumbuka hilo, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani, inakupa nguvu za kuanza kusongea kwa ujasiri. Tunaambiwa, Biblia inasema kwamba David akaanza kumsongelea Goliath, akaanza kumsongelea. Yani you're so sure of himself. David approaches the enemy. Ni mdogo hivi na Goliath ameelezewa na ukubwa ule, lakini anajua ndiyo namwangalia hivi huyu, lakini jina nililo nalo limempita huyu mbali sana. Kwa hiyo kwa jina hilo ninaangusha, kwa jina hilo ninaangusha. Muonyeshe adui jina lililo kubwa kumliko. Amen. Ni vile mmechoka tu, lakini nasikia ikinibariki na ikinipa nguvu siku zote. Babu unasikia kutishiwa na unajua nguvu mwisho unaposoma kwenye mstari wa 40 mpaka 50 pale inakuambia vile kulienda. David alishinda, kiburi cha adui kilikwisha.
Na ukubwa wake na kubebewa silaha na kufanyiwa nini na mkuki wake ambaye ni mkubwa, ni uzito. Hata watu walifanya kazi ya kupima uzito wa kichwa chao, mshale cha huo mkuki, ili waonyeshe ni jinsi gani huyu mtu ni mkubwa. Hivyo ndivyo shetani huja, anakuhesabia zile kazi ameenda katika uchawi. Sasa unajiangalia sema, nini nisimame na huyu mtu nasikia ameenda mpaka sijui wapi. Kuenda kwake na kutoenda kwake kunamalizwa kwa sekunde moja na kitu kimoja, damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo mpendwa, tunakumbushana tu ya kwamba ujikumbuke, acha kuimbiwa wimbo wa kukushusha. Kila siku jipandishe wewe, mshushe adui, tangulia, kimbilia kumshusha adui, alafu upandishe jina la Bwana. Hiyo inakupa ushindi. Maana hatushindi kwa kujigamba sisi. Tunatukuza jina la Bwana. Maana kila wakati tunaimba damu ya Yesu, tunaimba ushindi wa Yesu. Kazi yetu ni kutukuza Mungu. Nikukumbushe tu kama ile story ya ule ukuta wa wapi wa Yeriko uliangushwa na kitu kimoja, watu kuliinua jina la Mungu kwa kuimba na tarumbeta. Ilikuwa tu kumsifu Mungu, wala hatuambiwi nao wakasukuma ule ukuta mpaka kwa sababu ya wingi wao. Hapana, ukuta wenu kaeni nao hivyo hivyo, wala sio sisi tunashughulika nao. Kawaida yetu wenzio hatupiganagi wenyewe, twapiganiwa na Baba. Sasa Baba huyo anapokuja kushuka na kupigania watu, ni watu ambao wanatambua kwamba yupo, na je, wanamuhusisha? Ndio sababu tunaambiwa niiteni nami nitawaitika, nitawatendea mambo magani makubwa na magumu, sio? Lakini sharti nimfanye nini? Niiteni. Mkimuhusisha mtamuona, mkisikiza wimbo wa adui mtabaki hivyo. Kwa hiyo utaishi na kulingana ni ujumbe wa nani unahifadhi kwako. Utaishi kulingana ni habari ya nani inatawala maisha yako. Maana unaishi eneo fulani ambalo limesifiwa kwa mambo ya ushirikina, na wewe wimbo huo ndio unakutawala. Wenzako wakisema mapaka walipita jana, na wewe uko hapo wachangia. Hata kwangu walipita. Kwanza kwangu walikaa sana. Yaani wewe pia wimbo ni huo huo. Wenzako wakisema ya kwamba ukisalimia mbuzi, ukisalimia paka, umambo, na wewe pia uko ndani na unasifia kabisa. Mbuzi zile, paka zile, ndio usisifu. Wacha hizo mbuzi wacha ziendelee kuitika na mapaka endelee kuitika. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anasema mapaka sio wapi huko Tanzania, ni watu wa leo ukimsalimia shikamoo anaitika marahaba. Isikutishe hiyo. Ni kweli wanaweza itika kwa sababu sio mbuzi wa kawaida au sio mapaka kawaida, ni sawa, maana sio jambo la kigeni pepo kuingia ndani ya mnyama. Alifanya nyoka kuongea wapi? Kwenye shamba la Edeni, ama vipi? Kwa hiyo hatutishi leo kumfanya paka aongee, lakini kuongea kwa paka hakukuzuii kulala. Ama vipi jamani? Usikuzuie kulala. Akija hapo paka anapita na jina, wacha ile anakuita kabisa Patrick, itwa. Akuite na jina kabisa Mary. Usishtuke nao. Mwambie si neno. Aliongeaga na mama yangu hawa huko, wakazungumza, na bado ulimwengu haukuacha, haukukoma, tunaendelea mbele. Kwa hiyo itana, lakini pamoja na kuitana kwako unitishi. Yupo Mungu anapiga huo ulimi unaoniita jina langu, niitweje na mapepo? Shindwa kabisa, kwenda. Umekuwa mwanamke wa Endori, yule mwanamke mchawi wa Endori ameingia pale na Sauli, amepanga mipango ya uongo huko, ya kuzimu huko, wanatengeneza watu wanaofanana. Nipandishie Samueli. Wanaunda pale mtu kama Samueli, wanampandisha pale.
Alafu ile ni actors. Yuko pale na act kwamba naona mtu anatisha, naona mtu mkubwa, sijui mtu aina gani, mbona umenifanya? Ati Samuel anasema mbona umeniharibia nilipokuwa napumzika, sijui ni umeniamsha. Wapendwa, usipoelewa mbinu za adui unakuwa katika matatizo makubwa. Atakuchanganya shetani kweli kweli. Maana utabaki kusema kumbe hata wateule Bwana wanaweza kuamshwa wakaja wakaongea na sisi. Ikiwa Samueli atakuwa kweli aliitwa alete ujumbe kweli, sasa itakuwa namna gani hiyo? Lakini kwa sababu adui, vipi Samuel amekufa katika kumtumikia Mungu vizuri, alafu eti hapa aje atumike kama chombo mikononi mwa wachawi, apandishwe? Yaani amekufa katika Mungu. Hivi sasa haya mashetani walikuwa wameenda pale kumwazima kule mbinguni ama kwa Mungu pale. Saidia na Samuel anaitwa pale. Anakwenda kupandisha ndio huyo Samuel. Tangu lini? Lakini usipoma hiyo ni mistari ambayo inachanganya watu wengi. Na mimi ninakataa kabisa kukubali alikuwa Samuel yule. Unless uniambie Sauli kama kuna mahali alikosea akafa bila Mungu, sasa pale angepandishwa. Lakini kama alikufa katika uteule wa Bwana, hakuna vile atatumika pale. Vipi Mungu akatae kuzungumza na Sauli? Maandiko yanasema ya kwamba nimeitana, nataka kwenda kupigana na hao watu, lakini nimeitana, Mungu amekataa kunijibu kwa ndoto, kwa manabii na kwa Urimu, amekataa kunijibu. Amen. Sasa Sauli ndo usiku akajigeuza, anaenda kwa mwanamke mchawi. Alafu Mungu huyo huyo aruhusu mtumishi wake Samueli aende atoe jibu pale tena. Hapana, havikwenda, hawezi kwenda namna hiyo. Tunazijua. Maandiko yanasema wala usikose kuzijua hila za mwovu. Don't be ignorant of the devices of the enemy. Usiwe ignorant, lazima uelewe. Unaposoma maandiko elewa, lazima uelewe adui anaoperate na uongo, anaunda vitu vinavyofanana. Ndio sababu hata akija mtu kwako kuzungumzia, unakatana na mambo yake, hata kama ni wa ukoo wako, kulingana na vile unavyofahamu. Huwezi kusema ni anti yangu tulikuwa tunapendana sana na amekuja tukaketi tunazungumza. Anti yangu amefariki, nilisikia uchungu sana. Na hata aliponitokea katika ndoto nikasikia raha, maana at least niwe na muda na yeye. Na keti nazungumza. Ukiamka asubuhi na furaha ya ajabu, ni naye. Nimekuwa na anti yangu nakwambia. Alikufaka nikasikia uchungu, lakini jana ametokea katika ndoto kama muda mzuri. Na unajivunia. Unakaa unaongea na watu wa wafu, mizimu unaongea naye inakuja. Mkristo mzima anakuja tu kwa ibada na furaha na furaha ya ajabu. Watu wanafikiri unafurahishwa na uwezo wa Kristo Yesu, kumbe ulikutana na mizimu imekupa raha huko. Umenyamaza kwa sababu ushaye kukutendekea. Hivi umekimya, maanake unakumbuka vile vile ulifanya. Lakini tuko hapa kuelimishana. Haleluya. Uongo wa adui uko sana tu. Ndio maana wengi sasa hivi wamenaswa. Anakuja mtu anaelezea mambo vizuri. Wewe ni mtoto wa pili, wa nne kwenu yeye. Ndugu yako alikufa kwa ajali yeye. Ndugu yako mwingine alikufa, alipotea hivi hajulikani mahali ipo yeye. Baba yako naye pia ni mwendawazimu yeye. Mama yako naye pia waliachana yeye. Dada yako mdogo naye pia aliolewa lakini amefukuzwa juu yeye. Yote sema atakuwa mtumishi wa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo sasa nitaka vizuri, tafuta hivi na hivi na hivi na sadaka hii utie katika bahasha, uje uchinje nikufungue kwa haya. Na kweli unaenda kuchinjiwa, unajiunganisha na madhabahu ya kuzimu mwenyewe. Alafu vitu vinaanza kukutendekea kwako, ni nduru isiyoeleweka. Waitana ovyo ovyo. Wachungaji, weke ndugu, weke dada, unaitana kila mahali, Mungu kumbuke kwa maombi, silali, Mungu kumbuke kwa maombi, silali, Mungu kumbuke kwa maombi, silali. Sasa wewe ulienda nani pale? Dhabihu ile ulikuwa unatolea nani pale? Ulikuwa unachinjia nani pale? Unajiunganisha mwenyewe, unafungua tu ulali. Ulitaka kulala kweli wewe? Ukaenda kujiunganisha huko. Tena kisirisiri hata mumeo hajui. Anaona jogoo mwekundu tu haonekani siku hizi. Kumbe ulipeleka kachinjio. Kachinjio huko. Siku hizi unajua kuna wezi siku hizi, kuna vijana wabaya.
Bwana, huyu nafikiri ameenda huyu. Ameenda wapi? Na wewe ndio ulienda naye. Umeenda ukachinja huko ukafanya matambiko, umejiunganisha mwenyewe. Ukiwa unalala kando ya mzee wa watu ni mbona ulali? Umeona umeketi. Mbona ulali? Hata. Kumbe unasumbuliwa na mambo yako. Uelewi. Lala, unalala. Unaamka tena, unaketi. Ni nini bana? Hata. Unatoka majasho, kuna baridi msimu wa mwezi wa 7 wa 6, usiku madirisha kwa wazi, unatoka majasho. Ni nini bana? It was just a nightmare. It wasn't just. Usiite just. Ni ndoto mbaya tu. Ndoto mbaya tu. Tu. Usiite tu. Maana si kitu kidogo hicho. Kwa jinsi ulivyojipeana kwako si tu. Don't just call it a mere. Just a mere nightmare. Just a mere dream. It was kama it is just a mere. Majasho haya ni ya nini? Unalala na mumeo bado hajaokoka. Sasa ukimbilie nani? Unaogopa. Kwanza huelewi. Kumbe siku umepeleka yule jogoo ndo ukajiunganisha, ndio umerudi. Mbona umejipeana? Kwa sababu ulipotajiwa hanko na nani na nani na nani na nani, ukajipeana kwa mwanamke wa Endori. Sasa hatuambiwi baada ya Sauli kuambiwa ule ujumbe pale, alikuja akachukua hatua gani? Ilimsaidiaje? Je, ilimsaidia kutubu? Maana aliyozuka pale alisema ya kwamba ufalme wake na nini ameshakataliwa bla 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 bla, na haya. Je, amekuja akatubu kuepukana na hicho alichoambiwa? Haikufanyika hivyo. Sasa tunachokiongea siku ya leo, ushindi lazima tuwe nao. Yaani hicho ukielewe. Na unapoomba mwambie shetani, sikuombi, ni yangu, ilishagharamikiwa. Hallelujah. That is how you should approach it now. Si mambo, you're not at the mercies of the devil. Unakaa tu. Shetani aje ukiniondokea. Katika jina la Yesu, shetani usiniondoka haki. Nataka kuona mbele. Lakini unakuja tu. Kaa tu hapo. Lakini unakuja tu katika jina la Yesu. Ah! Sema mambo kapo mnahidiana hidiana, unahidiana hidiana na shetani. Kaa hapo lakini chuma chako kwa motoni nani amekiweka? Mambo ya chuma motoni tena. Shetani kaa hapo. Hadi unamwambia kaa hapo. Timua huyo hapo si kwake. Na umnyang'anye hiyo. Mwambie hiyo umeshika nataka kuchukua. Ni ya kwangu na ni lazima niwe nao. Ili imelipiwa, sikuombi. Imelipiwa. Usalama wangu lazima niwe nao. Umelipiwa. Haleluya. Asubembelezani na adui mwizi tu, asina chochote anakuja kuiba. Piga yeye, ondoa hapo. Hiyo yako imelipiwa, ni ya kwako, jina ni la kwako, kila kitu ni la, alafu mnanyang'anyana tu. Yaani shetani ndio umeamua tu, mimi nimeenda naye. Shetani umeamua tu, mimi ndio nimeenda naye. Kuku wewe, umelalia vifaranga, umelalia mayai 10. Umekaa hapo huli vizuri kuku wewe, hata umekonda. Umeona kuku akilalia vile hana afya nzuri? Umelalia hapa how many days? 21 hapo ukiatamia mayai, ukiatamia mayai. Mungu amekujalia ametoka yote 10. Huko hapo unapita nao. Na unaweka carelessly, carelessly tu. Mwewe anakuja anapita. Unabaki ndio umeenda naye. Sawa tu. Acha niendelee na hawa 9. Hata hivyo bado kuna 9. Maisha kidogo kidogo wametapaka tena ameenda. Hey, ameenda na wawili na 8. Unakaa unajivunia tu. Wanazidi kuisha. Hapana. Mwambie hapana, nimegharamikia. Sasa uzuri ni kwamba sisi hatujagharamikia wenyewe. Ililipwa, iligharamikiwa, tukapewa ushindi. Tutakamata mamlaka. Tumwambia shetani, Haya mamlaka nilionayo si wewe unanipa na siyaombi kwako. Amen. Ni kuondoka, unaondoka. Hicho umeshika lazima uachie, maana kina jina langu hicho. Kina jina langu. Amen. Ile damu ya Yesu ililipa gharama, ikapigwa jina langu, ikastikiwa jina langu. Kwa hiyo ni ya kwangu. Maandiko yanasema tangu zamani za nani?
Na Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu, malizia wewe msomi, unatekwa kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakao uteka.
Uteka.
Nilikuwa natafakari juu ya hiyo kitu. Nilisikiaga yule former president wa kwanza alikuwa anawapatia mtihani wa wananchi siku moja, akawauliza, uhuru wetu wa Kenya tumepewa ama tumenyakua? Alafu akasema siku na wao waliojibu tumepewa. Sijui aliwatukana, sijui aliwaambia nini, hakusikia vizuri, akawarekebisha tumenyakua. Bana hatukukaa tu tukaambiwa haya mko huru. Walipigania wakanyakua. Sasa ufalme wa Mungu tunaambiwa unatekwa kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Kwa hiyo what do we do now? Tunapokumbana na yule mpinzani wetu anayetaka kushikilia haki yetu, hatuendi kumuomba, tunaenda na mamlaka, kibali tuko nacho, kila kitu tunamuonyesha. Unajua, ukienda askari wewe unaenda kumwaresti mtu, huwezi tokea tu, hata kama lazima ujithibitishe kama kweli ni askari. Wengi wanatoa nini? Kitambulisho. Hata una haki yako, mnakuja kunishika, nitajuaje nini askari? Oh, okay. Haya sawa, anatoa kitambulisho. Haya, angalia. So Kenya Police, kwa hivyo tumetumwa kuja kushika. Haya basi, pale yale mamlaka tu yanakumaliza nguvu. Hata kama amevaa nguo za raia, akishakutolea hivi, haya ndugu yangu, mimi ni na tumetumwa kuja kukamata. Hapo sasa, kwa sababu ya kile ametoa ni ukoparate. Sasa na sisi tumeshafanyika hilo jeshi, gharama imemalizwa kulipwa, tumeandikiwa ya kwamba usalama ni wako, hiyo afya ni yako, hizo baraka ni zako. Ameshika adui, ingia pale, muonyeshe damu ya Yesu. My friend, hapo umekaa, angalia ni kwangu. Haya, jipange, ni ajipange. Amen. Hatubembelezi, tumeshalipiwa, tunateka. Sijui kama tutainuka leo tuteke, yaani pale tunachukua, lakini huwezi chukua. Unaona, David alichukua ushindi kwa lazima, yaani hapo hapo anza kunegotiate ati sasa hebu kaa hapo gele kwele tuone nini na nini. Nasema huyu Mfilisti kulingana na mahali Mungu amenifikisha, kwanza sitaki kusikia habari zake. Mfilisti si mtu, jina la Bwana ndilo liko juu. Wewe unamjia kwa mfumo na mkuki, mimi namjia kwa jina la Bwana. Kwa hivyo haya, wewe na jina la Bwana pambaneni. Kachukua jiwe lenye jina la Bwana, jiwe lenye jina la Bwana. Kwa hiyo kitakachokutana na wewe kwenye kipaji chako sio yule Daudi umedharau, ni hilo jiwe lenye jina la Bwana, na hilo ndio limweka chini. Kwa hiyo sisi tukumbuke hilo jiwe. Haleluya! Kila wakati unapoingia katika siku mpya, kumbuka mkoba na mawe yako tano. Kumbuka mkoba wako wa kichungaji. Kumbuka jiwe lenye uwezo wa Bwana liwe hapo tu. Hiyo ndio siri yako. Amen. Na hilo jiwe, kwa hilo jiwe utaelewa kwamba hatuchezewi. Walikuwa anatembea anakuta kitu kisicho cha kawaida hapo, eti jeshi linatukana. Akasema it should not be this way. Hapana, hiyo sio sisi, hatutukanagwi. Sisi huwa hatutukanwi. Na nyinyi ndugu zangu wengi namna hii mmesahau alivyofanyia Mungu, mnatukanwa hivi. Kwani nani huyu? Mnamlinganisha Mungu kwa kumlinganisha na yule Mungu aliyotendea, aliyofanya. We, nani huyu? Filisti tu. Awe ametahiriwa, hajatahiriwa, akoje, haijalishi. Akamweka mahali pake. Always remember, jikumbuke, jikumbuke wewe ni nani. Tembea katika ujasiri. Uingiapo katika maombi, ingia kama shujaa. Usiingie kiuoga uoga. Mimi nakuja kesha tu, lakini najua shetani atanzidi, nitalala tu, kesho nitoke nenda asubuhi. Mimi naingia katika maombi, lakini ile ile hali ya kupiga miayo najua itakuja, nitapiga miayo, biashara na shaka. Nikaanza kuomba tu napiga miayo mpaka naachana na maombi. Ile hata nimekuja maombi najua ni miayo nitapiga. Na kweli ukianza Baba katika jina la Yesu. Enda kushukuru Bwana, nataka kula jina. Siliwaambia wapendwa, niliwaambia si mnaona, mbona niombee? Tunakuja mbele zako Bwana.
Sasa wewe mwenyewe umeshajiahidi kwamba kutakuwa hivyo. Umeshamkaribisha adui ya kwamba nimekuja kwa maombi tu, lakini najua kikubwa nitakachofanya tu ni miayo. Wapendwa, unaingia mwenyewe. Yaani amekuimbia kwamba umekuja, lakini ukumbuke huombi ngo ni miayo utapiga. Na wewe umekubali. Nitaipiga kweli. Haya, kuzuia aibu, acha nikae kwa kuzuia aibu, acha nisikae pale mbele mbele. Yaani ndio wakati mwingine watu hawapendi kukaa mbele mbele hapo, wanakaa huko nyuma ili watu wakipigisha miayo hapo washangaze watu. Wengine wanafukia fukia tabia zao za ajabu ajabu tu hapo. Watu katika maombi wanafyatua macho kweli. Sasa nikae pale nyuma watu wasije wakashangaa macho yangu. Watu wenzako wamelia mbele za Bwana, wako yako ndio yanazidi kufunguka kabisa. Watu wako wanamimina mioyo yao mbele za Bwana, wanamwaga machozi. Hii yako ndio amekauka kabisa, unashangaa ni kama una watch movie. Hata movie haiwatchiwi na macho yamefyatuka hivyo. Sasa wanaomba wanafaulu katika ulimwengu wa roho. Yeye anakufanya kioja. Wewe utakaa tuone kama ni sarakasi hizi. Wewe umewahi kuwa katika maombi alafu ukipitisha macho unapata na mtu mmoja amekazia macho kwa ile sio. Kwa hiyo vipi tena? Mbona amekaa hivi? Ameona nini cha ajabu? Akuangalia kama umevaa vibaya vile. Na uko katika maombi. Uko unaanza kujirekebisha. Unaanza kutaki. Unaanza mbona nimekaaje? Haleluya. Usitishwe na huyo Goliathi bwana, anakutisha na Ufilisti. Hapana. Ati mimi si Mfilisti. Sasa ukiwa Mfilisti nini? Kiburi cha ajabu lakini cha uongo. Mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli. So ukiwa Mfilisti lazima utambulikane. Kwa maana kwamba mnatujua sisi Wafilisti tunakaaga vipi. Kwa hivyo mnitambue mimi ni nani. Mkija mjue tangu lini nikashindwa. Lakini tutamweka mahali pake leo. Tutamweka mahali pake leo. Tutachukua kwa lazima. Tutachukua. Hakuna kubembelezana na hakuna kumngoja tunaomba wala yani sasa kwa wakati wote elewa tayari umeshapiganiwa, umeshalipiwa, kila kitu ni cha kwako, unachukua mwenyewe, unateka. Huu ufalme unateka, huulizi maswali, ni ya kwako, unaelewa ni yako, chukua, unateka by force. Kwa nini inatumia watauteka? Ina maana kuna mtu anaukatalia, si kuokota, unateka. Unapoteka nyara, kuna nguvu umetumia dhidi ya mpinzani fulani, na huyu mpinzani tuko naye anataka atunyime uhuru, anataka atunyime wokovu tusiuone. Chochote unaona umeandikiwa kuwa cha kwako, teka. Mwambie hii hautaninyima usingizi, nalala kwa amani, nateka ni ya kwako. Amani nateka ni ya kwangu. Shetani hutaishikilia, usininyanyase, nachukua katika jina la Yesu. Kwa hiyo ipange siku yako, upange usiku wako, baraka zako ulizoandikiwa usingoje shetani zimponyoke ndio uchukue. Unanielewa? Baraka na ahadi Mungu alizokupangia usingoje adui amezishika zote, unangoja idondoke tu ndo. Ai, kwa bahati kuna kabaraka moja kangu kaimponyoka shetani, at least nimekapata kamoja, lakini zile nyingi ameenda nazo. No, simamisha wewe hapo. Simama. Shetani simama. Nini umebeba? Haya, weka chini. Weka chini na hiyo si ya kwako. Mwizi wewe. Weka baraka hizo chini. Unanielewa? Tunateka. Last time tuliona kwamba huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu mpaka kwanza umfunge, halafu uweze kuteka, chukua mateka yake. Tunateka by force, maana tumeshalipiwa, imeshalipiwa mamlaka, tumeshaandikiwa warrant of arrest, kila kitu, kuna barua zote tunazo. Tunaingia, tunachukua kilicho chetu. Anaitwa na Nehemia, aliandikiwa nyaraka za kwenda kwa ile mfalme kule, na mfalme Koreshi alimwandikia barua kwa wale watu wenye kulinda misitu. Barua. Huyo mtu anayekuja hapo anaitwa Nehemia. Nehemia ama ni Ezra? Huyo the bearer of this letter ambaye yuko hapo.
Huyo akija msituni, mpatie kila aina ya miti anayohitaji kwa ajili ya kujenga nini? Kutani kujenga nini? Ah, hapana. Sasa nini tena? Kujenga nini?
Nyumba ya Bwana.
Alikuwa anaenda kujenga nini sasa? Sasa ukilala namna hii. Alikuwa anaenda kujenga nini? Ukuta za Yerusalemu. Sasa imeandikwa ile barua. Ukifika pale unatembea na ujasiri. Ukiulizwa wewe nani, unaonyesha, haya basi ingia ukate. Ukipita nini nani? Ingia ukate. Imeshaandikwa. Na sisi kuna barua tumebeba. Imepigwa muhuri pale, imekwisha. Kwisha. Kionyesha hivi, ni Mkristo tena, ni mwokovu. Haya. Haya. Kumbe ni za kwako hizi nimeshika. Haya ndio hizo. Tusimame wote. Tusimame sasa. Tusimame. Wangapi wameelewa? Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Ina maana hamjaelewa? Ehe. Sasa nataka uchukue hatua sasa hivi vizuri. Ingia kwa ujasiri. Pambana na yule mshtaki wako. Pambana na yule adui. Sijui amekuambia majina ya aina gani, sijui amejisifia kwako vipi. Usijali. Jielewe, jipate, hata kama ulitishiwa na mtu. Wengine wanatishiwa mpaka na wachawi na wameishi na uoga mpaka leo. Jipate, wewe ni nani? Muulize, wewe mchawi tu wa nguvu za giza ni nani hata utukane mimi mtoto wa Mungu aliye hai ambaye ni mkuu kuliko wewe? Ukishamtamkia hivi, umemweka mahali pake, unashinda, unatembea mbele. Hauhitaji kwenda kupigiwa maombi mengine ajabu ajabu na kutoa masacrifice yasiyoeleweka. Hapana, unashika mamlaka mwenyewe, unatembea, unatenda. Hatuambiwi tutatekewa, tutateka wenyewe. Hebu tuteke sasa, tuteke. Kama ameshika chochote, ingia pale kama David, uambie unapigana na wrong number. Ufilisti wako sio kitu, kila kitu hicho unachotaja taja umalize zote. Taja kabisa hata jinsi ambavyo wewe ndio ulihusika siku ile ulipomletea yule mzee pale dukani kwake, ukamletea shehena ya mzigo na meli kwenye nchi kavu. Maana kuna maduka mengine mtu ana duka kubwa mchana, jioni eti jioni halina vitu, asubuhi limejaa stock. Kisa na maana kuna meli ilikuja na maji yake hapo usiku na ikapakua mizigo alafu ikarudi tena nchi kavu. Yaani hapa Kamkoloni na usiku hakuna bahari, lakini meli imeleta mzigo usiku na maji yake, na imesimama hapo, watu wanapakua mzigo, anajaza ndi, alafu meli inaondoka. Meli tu inakuja mpaka kwako. Ati amen. Unaomba itikie amen hapo. Umesikia amen? Yaani hapa hapa Tausa hapa ambapo hakuna bahari. Amepakana na jirani ambaye meli huja usiku na maji yake. Na wewe huioni. Sasa unapakua tu mizigo, unapakua. Na umepakana nayo. Asubuhi ukiamka imejaa vitu mpaka nje na kibanda chako kimebaki na chumvi na majani ya ketepa ile madogo. Sasa ujilengesha sema sasa hii chumvi na majani na hii stock imejaa mpaka nje. Alafu anakutokea hapo anakuambia ndio wokovu sasa, angalia kazi hapo. Unabaki nimewaogopa. Nimeogopa hata nirudi mimi nikauze mlenda kwetu. Siwezi. Amekubali. Lakini rudi magotini. Umwambie Baba nakushukuru. Huyu wa mbele, huyu anayetumia nguvu za giza ni nani hata ananitukana mimi mwanao? Hii Hezekia aliandikiwa waraka wa matusi namna hiyo pia. Akasema hapana, hii jambo haliwezekani. Akachukua ule waraka akaukunjua mbele za Bwana. Oh Bwana, haya ndio huu waraka umetoka kwa maadui ya kututukana sisi, akaukunjua. Hebu yasome mwenyewe haya matusi Mungu. Alafu Mungu akashuka akatenda. Usikubali, usitishwe na tusi za watu. Amen. Karibu. Mungu awabariki sana. Tubadilishe mtazamo wetu wa maisha, tubadilishe jinsi tunavyomuona adui na tumweke mahali pake, tushinde kwa lazima.